Ndani ya serikali, nje ya serikali, lakini vile vile kwa wadau wenyewe wahusika ambao wanamiliki migodi na wanajua inakuwaje wakati wa kufunga migodi au wakati wa kufungua migodi inakuwaje. Kwa hiyo maoni yao ni muhimu sana katika mwongozo huu. Na mimi niwaombe tu mshiriki vilivyo, kwa sababu baada ya kutoka hapa tutakuwa na mwongozo ambao kila mmoja atautumia na kila mmoja itabidi akubaliane na yale ambayo nyinyi mmekubaliana hapa, kwa sababu wenye migodi kama mko hapa, ina maana mmewakilisha wengine, na tungetegemea uwakilishi mkubwa zaidi, lakini nadhani huu uliochaguliwa umeangalia na umekidhi vigezo. Kwa hiyo ndugu zangu mlioko hapa, kwa mfano Santa na waona mko hapa, tunawategemeeni sana katika mawazo yenu katika kuboresha mwongozo huu, na nadhani baada ya mwongozo huu tutaujieni, eh? Tukishatoa mwongozo huu ina maana tutautangaza rasmi kiserikali, tutaujieni, na baada ya pale inabidi uingie kwenye mitandao kwa kila mdau wa madini auone, kwa anakuwa anafahamu kwamba mimi ninapokwenda kutaka kufanya kazi ya uchimbaji katika nchi ya Tanzania, katika masuala ya mine closure plan, guideline ipo, na guideline hiyo inaendana na mazingira ya Tanzania, na guideline hiyo inajali vizazi na vizazi vya Watanzania baada ya uchimbaji huu. Madini tunayo, ni rasilimali yetu, lakini ni lazima tujue kwamba kuna vizazi vingine vinakuja. Uchimbaji unaendana na uharibifu wa mazingira. Kwa ni lazima tuwaze vizazi na vizazi vinavyokuja vitaishi vipi katika mazingira haya ambayo sisi leo tumeyatumia katika kuchimba madini yetu. Tunategemea matunda makubwa kutoka kwenu kwa kutumia utaalamu wenu, weledi wenu kutusaidia kuboresha guideline hii ili kusudi kwa watu wanaokuja kutaka kufanya shughuli ya uchimbaji wakute kitu ambacho kimeandaliwa, inakuwa rahisi kuandaa mine closure plan zao. Kwa hiyo tunawategemeeni sana sana sana.
Miongoni mwa kipengele ambacho ni muhimu kwenye mambo ya mazingira ni ufungaji wa mgodi. Actually ni kwamba mgodi unapoanza inatakiwa na hatua za ufungaji zianze pale pale. Kama mtoto anazaliwa na hatua za kuishi naye anatakiwa aanzie pale pale. Ndivyo ilivyo katika swala hili la migodi. Kwa hiyo kwenye zile kanuni bado na zenyewe hazijaweza kumuelekeza, zinasema tu kwamba tufunge mgodi kwa taratibu ambazo zimewekwa pale. Lakini sasa ile detail kwamba sasa tunatengenezaje ule mpango kwa ajili ya kufunga mgodi, hiyo sasa haijaelezewa kwa kina katika sehemu ya zile kanuni. Kwa hiyo tukaona sasa kuna haja ili kuweza kuwasaidia sasa wale ambao wanahusika na kuandaa ule mpango wa ufungaji migodi waweze kuwa na tools ambao ndio mwongozo wa kuwa guide wao sasa waandaaje mpango na tuusimamiaje huo mpango, kwa sababu baada ya kuandaa huwa tunaujadili katika kamati ya kitaifa ya ufungaji mgodi. Kwa hiyo kwa upande wa sisi kama regulator, ile itatusaidia kufanya evaluation, na kwa upande wa wale ambao ni wachimbaji nao itawasaidia kuandaa mpango ambao wote tukikaa kwa pamoja tunaweza tukakubaliana. Kwa kimsingi umuhimu wa hii guide, na ukijaribu kuangalia katika nchi mbalimbali, swala la ufungaji mgodi limekuwa ni swala ambalo ni very complex na mara nyingi wamekuwa na hizi guidelines. Sasa sisi ni kwa muda mrefu tulikuwa hatuna guideline, tuna kanuni, lakini bado nao ilikuwa haijitoshelezi kumsaidia yule anayehusika na mambo ya uchimbaji kuandaa mpango ambao sasa unaweza ukasimamiwa vizuri na unaweza ukaleta tija katika ufungaji wa migodi, haswa kwenye kile kipengele kwamba baada ya sasa kwamba umefunga mgodi, baada ya hapo mgodi yani lile eneo litakuwaje. Kwa hiyo ina maana sasa kwenye hii guideline imejaribu kuchukua hivyo vitu vyote sasa kwamba umefunga mgodi, lakini na baada ya kufunga mgodi nini kifanyike.
Tunaenda kujadili rasimu ambayo itakuwa ni mwongozo kwa ajili ya wachimbaji wakubwa na wachimbaji wa kati kuweza kurekebisha mazingira mara wanapomaliza uchimbaji. Itatusaidia sisi kwa sababu tuna vizazi ambavyo vinaendelea. Sasa kama wataacha mashimo, wamekata miti, itakuwaje sasa kwa watoto wetu ambao Watakuta pengine madini yamemalizika, lakini kuna mashimo. Kwa hivi sisi kama wachimbaji wadogo pia na kama jamii itasaidia sana, kwa sababu ardhi yetu itabaki na matumizi mengine tena baada ya uchimbaji.
Kwa jina naitwa Honest Mrema, ni meneja mkuu wa mgodi wa New Luika ambao unamilikiwa na Shanta Mining. New Luika iko Songwe, mkoa wa Songwe. Kwa ujumla hii rasimu ni nzuri na imetupa nafasi nzuri pia kukaa na watendaji wa serikali na wadau wengine kwenye meza moja na kuweza kujadili changamoto ambazo zinatukabili ili kuhakikisha kwamba tunavyochimba tunapata hii rasilimali ya madini na pia mazingira tunaacha kwenye hali nzuri ambayo itafaidi vizazi vijavyo. Kwa ujumla madini ni resource, na unapochimba resource unafanya uharibifu, na kinachofanyika kwenye kufanya kurudisha mazingira kwenye ile hali yake ni kupunguza ile impact kwamba baadaye kusije kuwa na madhara makubwa. Kwa hiyo nafikiri baada ya mjadala huu tutakubaliana kama wadau muhimu ni nini ambacho kinaweza kufanyika ambacho ni practical kwa pande zote mbili, kwamba wale wanaochimba watafaidi na jamii itafaidi na pia dunia yetu tutailinda kutokana na uharibifu ambao unaweza ukatokea baadaye.